Tumsifu Yesu Kristo. Akamkazia macho, akampenda. Ndugu yangu, leo tunapotafakari kuhusu kupalizwa mbinguni kwa Mama Bikira Maria, mama wa Yesu na mama yetu, kwa kushiriki ukombozi wetu, naomba tutafakari jambo moja ambalo linaitwa nani kama mama? Nani kama mama? Ndugu yangu, kila mmoja hapa duniani ana nafasi ya pekee sana. Wewe, baba, mama, mtoto, mjukuu, bibi, babu, mjomba, kila mmoja, kila mwanafamilia ana nafasi ya pekee. Kila mmoja amekuja hapa duniani na baraka fulani. Kwa hiyo simdharau yoyote. Sasa ndugu yangu, leo tunazungumzia kuhusu mama. Haimaanishi kwamba wengine hawana manufaa. Hatuwezi tukamzungumzia kila mmoja leo. Leo ni kwa ajili ya mama. Yapo mengi sana ya kuzungumza kuhusu mama, lakini basi angalau jambo moja ama mambo mawili. Mojawapo ni kwamba mama ni sadaka ya familia. Mama ni sadaka ya familia. Kwa hiyo kama upo mama mahali hapa unanisikiliza, unanitazama na hujitoi sadaka kwa ajili ya wanafamilia, hujitoi sadaka kwa ajili ya familia yako, kwa maana ya kwamba kuhakikisha familia yako inaenda vizuri, ujawa mama kweli, unajitahidi, unapaswa ujirekebishe mama yangu. Kweli kabisa, ufanye marekebisho, angalia namna gani ambavyo umeshindwa kujisadaka. Manake sadaka, unakumbuka Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, lakini nyakati zetu hizi sasa sadaka ni sadaka ya muda, kuwa na muda wa kusikiza watoto wako vizuri. Usije ukahangaika tu na kazi unaacha kusikiza watoto, kuwa na muda na mume wako vizuri. Usije ukaacha kumsikiza mume wako, usije mkaacha kupendana. Msifu Yesu Kristo. Kwa hiyo sadaka ya muda, wakati mwingine kuna tabia za ajabu ajabu, tabia ngumu, tabia ambazo hujazielewa kwa wanafamilia wako, kwa mume wako, kwa watoto wako, pengine hizo tabia ni ngumu. Wewe mama kujisadaka katika kuwasikiliza, kuwaelewa, kuishi nao vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mama, wewe ni sadaka. Mama, wewe ni kiungo cha familia. Mama, wewe ni upendo, ni kiungo cha amani, ni kiungo cha msamaha. Kama mama upo hapo unanitazama na hutaki kusamehe, acha hiyo tabia. Acha hiyo tabia. Mama, unapaswa uwe wa msamaha. Mama, unapaswa uwe na huruma. Mama, unapaswa uwe na unyenyekevu, mama yangu, ili wewe kupitia unyenyekevu wako ndio wanafamilia yako wataweza kuweza kujifunza kutoka kwako na kuishi kama ambavyo wewe unaishi vizuri kwa unyenyekevu. La sivyo utaibomoa nyumba yako, utaibomoa familia yako. Na tukumbuke pia mama sio yule ambaye amekuzaa peke yake au amenizaa peke yake. Mama mlezi, kina mama wote, wanawake wote ni mama. Msifu Yesu Kristo. Kwa ndugu yangu ni kuombe. Inawezekana mama yako mzazi ameshafariki ama mama yako mlezi ameshafariki. Basi naomba, ni sala yangu, ni maombi yangu pia apumzike kwa amani. Raha milele uwape Bwana kina mama wote, na mwanga milele uwaangazie. Kwa hiyo wale kina mama ambao wapo hai, naomba tuwaombee kina mama zetu. Kama una utaratibu wa kuombea kina mama, uwaombee, watakie matashi mema. Angalau mtamkie hata neno. Inawezekana hujawahi kumtamkia mama yako neno kwamba mama nakupenda. Leo fanya hilo zoezi, mwambie mama nakupenda. I love you my mom. Mwambie mama nakupenda. Usiache kufanya hivyo, ni neno dogo lakini
Kubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kina mama wengine wanakuwa wanawatupa watoto. Jamani, kama mama upo hapo umeshawahi kutupa mtoto, umeshawahi kutoa mimba, omba Mungu toba na msamaha. Mama ni mlinzi wa uhai. Omba Mungu toba na msamaha na usifanye hivyo tena. Usifanye hivyo tena mama yangu. Usifanye hivyo tena dada yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu na atakusamehe na usirudie tena. Kwa hiyo kwa maombezi ya Mama Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, kioo chetu, kioo cha kina mama wote, kioo chetu sote, aliyeshiriki ukombozi wetu, atuombee na wakina mama wote wabarikiwe. Na waacha na zawadi ya wimbo. Nani kama mama? Nani kama mama? Haijalishi mama yako yuko hai au amefariki, Mungu ni mwaminifu kwa ajili yao, kwa ajili yake. Kwa hiyo usiache kuwaombea. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika video itakayofuata, share na wengine, comment, subscribe kama hujasubscribe. Asante sana. Nice to meet you.